Karibu msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi anayefahamika kwa jina la Hassan Mrisho ambaye anapatikana kupitia nambari za simu za 0687 504697. Lakini pia unaweza kuwasiliana na watu wa Simulizi Club ambao ndio wasambazaji wakuu wa simulizi hizi wanaopatikana kwa nambari za simu 0743 217523. Na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Napatikana pia kwa nambari za simu 0757 567253. Na sasa tuendelee kusonga mbele katika sehemu ya tatu ya simulizi hii inayoitwa Hekalu la Wachawi. Na sehemu ya pili iliishia pale ambapo Rahma yupo katika ukumbi wa sherehe akiwa anaendelea kugawa chakula, lakini ghafla anakutana na yule mwanamke ambaye alimtabiria mambo makubwa ya kichawi. Sasa tusonge mbele. Shh, kaa kimya. Niliyapitisha macho ukumbi mzima, bado kuna watu walionekana wakilalamika chakula kimechelewa kuwafikia. Nikayarudisha macho yangu kwa yule mwanamke ambaye baada ya kuniona nimetulia alipita kisha akakaa upande wangu wa kushoto, akaanza kunishika bega langu. Wewe binti, sio kila sehemu utahitajika kuweza kupaniki. Muda mwingine inakupasa utumie akili. Halafu usiwe unaniita wewe mama. Kama unashindwa kuniita Mama Joni, basi niite Mwikwinde. Ah, kivipi lakini? Mama simuelewi. Ah, nilijisemea moyoni nikiwa nimemkazia macho. Nilitaka nimwage ili nikaendelee na kuhudumia. Lakini nilipoinuka alinizuia, akaniketisha chini kwa lazima. Wewe mwana wewe, hebu siku moja moja basi uwe mwelewa basi. Unataka uende wapi sasa? Nimekwambia niache, niache niende kufanya kazi yangu ya kuhudumia wageni. Baada ya kumwambia kauli ile, yule mama aliangua kicheko cha chini na kuzidi kunipa maswali mengi kichwani mwangu. Nikawa napitisha maswali, kwa nini ananicheka? Na kama hanicheki mimi, nani anayemcheka sasa? Mwanamke yule alinishika bega langu, akawa ananieleza ya kuwa nisiwe na shaka juu ya ile hali. Ameiona tangu akiwa kwake, kuja kwake pale amekuja kunisaidia mimi. Kidogo niliyatuliza mawazo yaliyokuwa yamekitawala kichwa changu, kwani kushindwa kuhudumia wateja ilimaanisha dao nililoahidiwa ningelikosa. Unataka unisaidie nini? Mimi nimekuja nikusaidie hii kazi yako. Nilidharau. Ni nini angeweza kunisaidia ikiwa mimi ni mwepesi zaidi yake? Imani ya kumwamini yule mwanamke sikuwa nayo. Nilimweleza awahi kuongea ili nirejee kwenye majukumu yangu, lakini bado aliendelea kunisisitizia kuwa kuja kwake pale alikuja kwa ajili ya kutoa msaada kwangu. Mama, msaada gani unaweza kunisaidia mimi? Mbona kama umekuja kunipotezea wakati wangu? Msaada gani unaweza kunisaidia mimi? Mbona kama umekuja kunipotezea wakati wangu? Naomba uongee lililokuleta, unipe nafasi. Si unaona watu bado wanapiga kelele kuhusu chakula eh? Nilipomwambia maneno yale alikuwa mpole mno na asiyekuwa na haraka juu ya matamshi yangu. Binti, mimi na wewe nani mkubwa? Wewe ni mkubwa na ni kama mama yangu tu, ila kabla sijahitimisha kauli ile aliwahi kuniuliza, basi ikiwa unalifahamu hilo, ina maana huamini kwamba naweza kukusaidia? Kauli yake ilinipa kigugumizi, nikawa najiuma kutamka. Nilikosa lipi nitamke? Kila nilipomtazama nilihisi hana uwezo wa kunisaidia. Niliguna tu. Nikamwambia niache niondoke. Alitikisa kichwa akimaanisha hawezi kuniruhusu niondoke. Wewe binti, jibu swali langu nililokuuliza. Ilinichukiza sana ile tabia ya kuniganda, nikajikuta nakubaliana naye. Kama una uwezo si unisaidie basi, mbona umekuwa mwongeaji sana? Huoni unanichelewesha? Aliposikia kauli yangu alitabasamu na meno yake yakaanza kuonekana. Moyoni nilikuwa ninamuogopa mno yule mwanamke. Alikuwa ameshika gauni langu ili nisiondoke. Wazo la kupiga kelele nisaidiwe likanijia kichwani mwangu, lakini kabla sijatekeleza lile wazo, nilimuona akiinuka Akanyosha mkono wake kwenye meza kuu ya chakula ambapo kulikuwa na vyombo pamoja na masufuria ya vyakula. Tahamaki wasichana 20 walitokea pale kwenye meza na wote walifanana na mimi. Niliduaa mno, sikuamini ninayoyaona. Wale wasichana hawakukawia, haraka wakashika masahani. Upesi upesi wakapakua chakula na kuanza kuwagawia wageni. Waligawa haraka haraka na kila mgeni alipata chakula. Wale waliokuwa wanalalamika kuhusu chakula walianza kucheka furaha tele walionayo. Sikupata tena wazo la kunishauri nimtazame Mama Joni mahali alipokuwa amesimama. Nilikaa nikiwa nawaza ni kina nani wale wanaofanana na mimi. Mawazo yalipokuwa yakiniishia, nikapata wazo nimtazame Mama Joni. Sikuweza kumuona yule mwanamke. Nilitembea huko na huko kumtafuta ndani ya ukumbi ule, lakini bado hali ilikuwa vile vile, hakuonekana. Nilikutana na sura nyingi, lakini sura yake haikupatikana. Nilirejea kwenye chumba tulichokuwa tunakutana wahudumu. Niliwakuta wenzangu wanabadilisha mavazi ili waende kusherehekea, kwani shughuli tulikuwa tumekwisha imaliza. Waliponiona walinipa pongezi mno. Rahma, hii kazi ulijifunzia wapi? Leo bila ya wewe sijui tungefanyaje. Kwanza nilikuwa nimechoka. Hapo alipomaliza kusema hayo, binti mwingine akadakia. Kweli Rahma, unajua leo ametupiga tafu sana. Idadi ya watu waliofika ni tofauti kabisa na mipangilio yetu. Asante sana Rahma, tutamueleza bosi wako ili ajue kazi uliyoifanya. Pongezi zilienea, kila mmoja akitamka lake. Akilini mwangu nikawa najiuliza, inamaanisha wale wanawake waliotokea hawakuwa wanaonekana na umma uliojaa pale ukumbini? Mbona wananisifia mimi hawa? Ilinichukua muda sekunde kadhaa hivi nikiwa kwenye huzuni, hali ya mshangao, hali iliyowapa kiulizo wenzangu, kulikoni nipo kwenye ule muonekano. Lakini baadaye walihisi huenda ni kutokana na mizunguko ambayo nilikuwa nikiifanya kutokana na maelezo yao. Nilitamani kueleza ule muujiza ulionitokea. Mama Joni kafanya uchawi na wasichana kuanza kuhudumia wageni. Nikiwaambia hao ili hali wameshasema mimi ndiye waliyenishuhudia nafanya ile kazi tena kwa uharaka zaidi, itakuwa vigumu kunielewa kwamba sikuwa mimi. Niliyawaza yale na nikaamua kuachana nayo. Niliungana na wenzangu. Furaha niliyokuwa nayo haikuwa ingia akilini kwa vile hapo awali nilikuwa tofauti. Lakini Rahma, una maajabu. Mmoja wa wale wasichana aliyeitwa Veneranda aliniambia. Muda huo tulikuwa tukitembea kuelekea katika chumba rasmi tulichoandaliwa kwa ajili ya chakula. Maajabu gani Veneranda? Ina maana wewe hujioni kabisa Rahma? Ulivyokuwa mwanzo na sasa hivi tofauti kabisa. Kumbe ndio hicho tu kimekushangaza. Nilikuwa na uchovu mwilini mwangu, sasa hivi najiona kama nina nguvu mno. Tuliingia kwenye chumba cha chakula. Kila mmoja alijichukulia chakula na kuanza kula. Mida ya saa 7 za usiku hivi, tukiwa tumekwisha kumaliza kazi, nilikuwa nje nimetulia na subiri mama mwenye nyumba atoke anipeleke kwetu. Muda si mrefu alisimama mlangoni akaniita. Rahma mwanangu. Abe mama. Hebu njoo mara moja mtoto wangu. Nilisogea mahali alipo. Mwanangu, huu muda sio mzuri kukurudisha kwenu. Kubali ombi langu. Lala hapa kwangu, halafu kesho asubuhi nitakupeleka nyumbani kwenu. Utajiandaa na ukimaliza tutaenda wote mpaka chuo. Nitakuacha pale halafu mimi nitaingia kazini kwangu. Mimi nipo kwenye ofisi za pale posta. Kuna ofisi yetu inajishughulisha na uwezeshaji kwa wakulima. Ni shirika binafsi, sio la serikali. Hilo halina shida mama. Cha msingi nitampigia simu shangazi kumjulisha nalala kwako. Cha msingi nitampigia simu shangazi ili nimjulishe kwamba nalala kwako. Ah, mwanangu, mbona shangazi yako nimeshaongea naye na amekubali. Nilikuwa nakuuliza kama wewe utakubali. Kwa vile umesharidhia basi nifuate nikakuoneshe chumba cha kulala. Nilimfuata yule mama mwenye nyumba. Alikuwa akitembea kwa mwendo wa kujivuta na hii ilikuwa ni kutokana na unene aliyokuwa nao. Tulifika sehemu yenye uwazi wa korido. Lile korido kila upande ulikuwa umetawaliwa na milango ya vyumba. Palikuwa pametulia mno. Taa zenye mianga hafifu ziliendelea kuwaka. Niliyatazama mno yale mazingira.
Japo uzuri wake, lakini nilianza kushikwa na hofu. Itakuwaje endapo kikinitokea kitu cha ajabu halafu nipo peke yangu? Nilijiwazia moyoni. Wazo jingine lilinipiga likaniambia na wale niliokuwa na shiriki nao kazi watakuja kulala kwenye vyumba vinavyofuata mbele. Mwanangu, hii ni sehemu salama kabisa. Nimeamua kukuleta ulale sehemu tulivu isiyo na fujo. Kule kwingine kuna kelele sana. Bado baadhi ya wageni wanacheza muziki. Nilikubaliana naye, na kwa kuwa mimi ni mgeni, isingependeza kumweleza naogopa kulala hiyo sehemu. Rahma, kama una usingizi ruksa kuingia ulale, na kama usingizi bado, basi twende tukaendelee na kufurahia kifamilia. Baadhi ya wageni waalikwa wamekwisha kuondoka. Niliingia chumbani baada ya kumweleza nimechoka, nitautumia ule muda kupumzika. Mama yule aliniacha. Nilianza kukitazama chumba, moyo wangu haukunipa amani, ile sehemu ni salama kwangu. Kila nilipokitazama nilijikuta napata msisimuko wa ajabu. Muda ulikuwa umekwenda. Nilijilaza, haukupita muda nikabebwa na usingizi. Nikiwa usingizini nilianza kuamshwa kwa sauti ya chini chini mno. Rahma, Rahma, Rahma. Niliinuka, mwili ulikuwa umeloa jasho, mapigo ya moyo yalidunda bila kikomo. Nikajitazama mwili mzima, sikuwa na alama. Sauti iliyoniamsha sikuweza kuisikia tena. Niliinuka nikaufungua mlango nipate hewa ya kutosha. Nilikaa takribani nusu saa, lakini bado hali ilikuwa vile vile. Joto kali lilikuwa limenishika mwili mzima. Niliinuka nikafungua madirisha yote, huenda lile joto likautoka mwili wangu, lakini bado haikunisaidia kitu chochote. Nilihaha mno, nikapanga nitoke nje kabisa. Lakini ningetokaje ikiwa ule muda nilitambua wazi wenyeji wangu wamekwisha kulala? Niliishiwa nguvu, nikavua nguo zote, lakini bado haikuwa kama nilivyotegemea. Hili joto ni la namna gani? Mbona linazidi kuongezeka tu? Nilijiuliza, hali ya wasiwasi ikiwa imenikamata. Ilibaki kidogo nianze kulia. Niliinuka nikaingia bafuni, nilijimwagia maji mwili mzima. Afueni mwili niliuhisi kurudi kwenye hali ya kawaida. Nilitoka bafuni nikajilaza kitandani nikiwa na unyevu unyevu wa maji. Nikapitiwa usingizi kwa mara ya pili. Muda si mrefu joto likaanza kufumuka upya, tena likawa la kasi ajabu. Wazo la haraka likanituma huenda chakula nilichokula ndicho kinachoniletea yale matatizo. Niliingia chooni nikajitapisha chakula mpaka nikawa na uhisi mwili umekuwa mwepesi. Nikaoga kwa mara nyingine tena, kisha nikarudi kitandani kulala. Ile hali nilihisi nimeishinda. Nilianza kuijiwa na vinjozi vya usingizi. Ndipo sauti ikajitokeza na kuniita tena. Rahma, Rahma, Rahma. Niliinuka kwa taharuki. Wakati nainuka, macho niliangaza haraka upande wa mlango. Niliona kivuli cha binadamu ambacho kilitoweka mithili ya nguvu ya umeme na kubaki eneo lote jeupe. Nilizubaa kwa muda. Kwa kuwa mlango sikuwa nimeufunga, niliinuka nikaenda kuufunga. Madirisha yote nikayafunga. Nikarudi kulala. Usingizi ulinichukua tena kwa mara ya tatu, jumla mpaka asubuhi, ambapo niliamshwa na mama mwenye nyumba. Alikuwa akiniita Mama Fatma. Mama mwenye nyumba aliyeitwa Mama Fatma aliniamsha. Nilijiandaa, tukapanda gari akanipeleka nyumbani. Maamkizi yalipokamilika na shangazi, nilipomaliza kusalimiana na shangazi pale nyumbani, tuliondoka na Mama Fatma akanifikisha hadi chuoni. Rahma mwanangu, kwanza pole sana kwa kazi uliyoifanya jana. Nilipata baadhi ya maombi kutoka kwa wageni wangu, wanahitaji wa kuajiri majumbani kwao, lakini niliwaongopea wewe ni mwanangu, mtoto wa dada yangu mkubwa, wakaamini. Nitakuachia kiasi kidogo cha pesa hapa, halafu baadaye unapotoka nitakuja kukuchukua. Nataka niongee mengi na wewe. Nimependa mno uchapakazi wako. Sifa alizozitoa juu yangu hazikustahili hata kidogo. Nikawa nimetulia kimya, nashindwa kuitikia zile pongezi. Alinishitua kutoka kwenye butwaa, akanipa ile pesa. Rahma, Hii shilingi 50,000 ni kama posho tu, baadaye nitakupa shilingi 60,000 yako. Niliguna mno, kwani sikuamini ninayoyaona na kuyasikia. Kiasi kikubwa namna ile cha pesa, na bado akasema baadaye atanipatia pesa yangu ya mkataba. Mama, mbona kama unanifanyia si haki? Ah, kwa nini unasema hivyo Rahma? Hakuna baya mama, lakini hela ulizonipa naona kama vile unanipendelea. Sijazifanyia kazi. Ningefaa unipe pesa yangu ile ile tuliyoelewana, shilingi 60,000. Nilikuwa sina budi kuyatamka maneno yale. Pesa alizonipatia nilizitilia wasiwasi, huenda zikawa na lengo tofauti. Alinitoa hofu Mama Fatma, na kila kiapo kwa Mungu wake ya kuwa ile pesa amenipa bure, wala haihusiani na lengo baya. Mwanangu, jana ulifanya kazi kubwa sana. Hii pesa nimekupa bure na Mungu ni shahidi baina yetu. Haitakugharimu chochote. Cha msingi tumia utakavyo, ni halali yako msichana wangu, sawa eh? Sawa mama. Tuliachana na Mama Fatma, nikapiga hatua kuelekea lango kuu la kuingia chuoni. Mara nikasikia akiniita, binti yangu Rahma. Nilipogeuka, Mama Fatma alisema, njoo mara moja mwanangu, nimesahau kukupa kitu. Watu waliokuwepo yale maeneo walinitumbulia macho, huenda kuitwa vile walidhani yule mama ni mama yangu aliyenizaa. Kumbe siri ya maisha yangu ilikuwa kifuani kwangu. Mama Fatma alinipatia pakti kubwa iliyokuwa na vitu ndani. Hizo ni chokoleti mwanangu, unaweza kuwa unasoma huku unakula kidogo kidogo. Aliachia tabasamu nene lililonipa msukumo na mimi nikatabasamu. Akakanyaga gia, akaiondosha gari yake taratibu akiwa ananinyoshea mkono wa kuniaga. Nilisimama nikitazama gari hadi pale ilipokata kona. Ndipo nilipogeuka na kuanza kuelekea chuoni. Nikiwa darasani, usingizi ulinipa wakati mgumu. Saa 6:30 ilipowadia nilitoka, nikasimama pembezoni mwa barabara. Haikupita muda, Mama Fatma aliwasili yale maeneo akiwa na gari yake. Nilipanda kwenye gari, safari ya kuelekea nyumbani ikaanza. Tukiwa kwenye gari alinigusia habari ambayo aliahidi kunieleza. Rahma mwanangu, mimi nimetokea kukupenda sana na ningependa uishi na mimi nyumbani kwangu. Sijui wazo langu nalifikiriaje. Niliinamisha kichwa changu nikawa nawaza kama nitakubali kuishi kwake, je, nyumbani kwa shangazi itakuwaje? Lakini pia dada akisikia nimehamia kwa Mama Fatma hata nifokea kweli. Nilimuomba Mama Fatma nipatie muda nitafakari ombi lake. Alinifikisha nyumbani nikashuka, kisha akaniambia, Rahma mwanangu, nitakufuata leo jioni. Ile pesa yako sijasahau, nitakupatia baadaye nikija. Umenielewa eh? Nimekuelewa mama. Nilikubali, kisha Mama Fatma akaondoka. Mimi huyo nikaingia ndani. Usingizi ulikuwa umenikamata vilivyo, nikaamua kulala. Shangazi aliporejea kutoka kazini aliingia chumbani kwangu, aliniamsha. Rahma, amka binti yangu. Niliamka. Shangazi alinieleza kuhusu maongezi walioyafanya na Mama Fatma ya kuwa nikaishi kwake, kila kitu angenisaidia. Yale maongezi alikuwa amekwisha kunieleza, lakini nilijiuliza ni muda upi Mama Fatma ameongea na shangazi, ama kweli Mama Fatma alikuwa amepania kuishi na mimi. Shangazi, inakuwaje Mama Fatma awekee mkazo ili swala wakati ana mtoto anaishi naye pale kwake? Shangazi aliposikia maneno yangu aliniangalia kwa mshangao. Ilidhihirisha wazi niliyoyatamka hayana ukweli. Rahma, hivi una uhakika na maneno yako au umeotea tu? Kwani hayana ukweli shangazi? Shangazi alianza kunieleza ukweli wa maisha ya yule mwanamke ambaye watu wanamuita Mama Fatma. Alikuwa ni Mama Fatma kama wanavyomuita, lakini mtoto wake alifariki miaka 4 iliyopita, na tangu mwanaye afariki amekosa uwezo wa kushika mimba nyingine. Katika nyumba anayoishi yeye na wafanyakazi wake, shangazi alienda mbali akanieleza, Mama Fatma ni mke wa pili kwenye hiyo nyumba. Mke wa kwanza alipofariki ndipo akaolewa Mama Fatma. Kama kuna watoto ujue hao sio watoto wake, ni wa mwanamke mwenzake. Yeye hana hata mtoto mmoja, na hao watoto wa mke mwenzake wapo wawili tu, Mishina ambaye ni wa kike na kaka yake anaitwa Yahya.
Hao wote wapo chuo kikuu nchini Yemen, wanasoma huko. Mbali na hapo, huyo mliokuwa mnamfanyia sherehe ya kuzaliwa ni mdogo wake wa mwisho kwenye familia yao. Maelezo ya shangazi yalinipa mawazo na huruma, lakini niliamua kumuuliza shangazi, yeye kama mzazi wangu ana ushauri gani? Lakini shangazi hakunijibu, bali alinirushia ile kamba ya swali nijaribu kuikunja ili nipate jibu ambalo litakuwa jema hasa kwa upande wangu. Shangazi, na kutegemea wewe, kwa nini unaniuliza ili hali nahitaji mwongozo kutoka kwako? Rahma mwanangu, kwani umekuwa mtoto mdogo wa kutegemea mawazo yangu kwa kila jambo? Mimi kwa wakati huu inafaa nikae kwa kusikiliza na labda nichangie tu ushauri basi, lakini maswali ya kusema nitoe suluhu, hilo mwanangu utakuwa unanionea tu. Cha msingi sema unapenda kuishi na Mama Fatma au haupendi. Shangazi, nina maana yangu, naweza nikapenda lakini wewe ukawa hupendi. Sio hivyo mwanangu Rahma, mimi Mama Fatma alinieleza hili lakini nikasita tu kukuambia. Niliposita ndipo yeye akakueleza. Kwa hiyo hilo wazo lako la kudai kuwa mimi nitachukia litoe kichwani mwako kabisa. Fanya maamuzi yako kwa uhuru. Shangazi alitamka kisha akaondoka. Alipoondoka nilichukua simu yangu nikampigia dada ili nimdokeze habari yote na mwisho nikamsihi atoe ushauri. Dada aliguna na akauliza mimi binafsi nimechagua lipi? Dada, mpaka hivi sasa sina chaguo nililolichagua.
Mdogo wangu, itakuwaje sasa unadhani?
Ndio hapo sasa hata mimi sijui nini nifanye dada.
Basi mimi ushauri wangu mdogo wangu, cha msingi nenda kwa huyo mama, ishi naye ukiwa unaendelea kumchunguza. Ukiona anafaa kuishi na wewe basi ruksa, uendelee tu kuishi naye, na kama hafai basi itafaa uondoke haraka kabla mabaya hayajakutoka.
Niliguna.
Rahma, unaguna nini?
Hapana dada, ni mambo ya kawaida tu.
Mambo ya kawaida wapi? Kama unafanya masihara basi utambue yatakutokea puani.
Dada aliniambia. Mimi sifanyi masihara dada, nitajaribu kila hatua ulioniambia. Mida ya saa 12 ikiwa inaelekea saa 1 hivi, Mama Fatma alifika nyumbani. Alinichukua tukaenda kwenye moja hoteli iliyokuwa karibu na nyumbani, tukaagiza vinywaji pamoja na chakula. Katika maongezi yetu, Mama Fatma alinidokeza mpango wa mimi kwenda kukaa kwake. Nilikubali kwa kuwa shangazi na dada yangu hawakuwa na pingamizi. Rahma mwanangu, hivi unayoyaongea ni ya kweli kabisa? Mama Fatma aliniuliza huku akiwa amenitolea macho ya mshangao. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 3 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Tukutane katika sehemu inayofuata, sehemu ya 4, ili tufahamu ni kipi hasa kilijiri kwa binti huyu Rahma ambaye tayari ameanza kukutana na mauzauza na sasa anahama kutoka kwa shangazi yake na anakwenda kwa mama mpya, mama mlezi, Mama Fatma. Tukutane katika sehemu ya 4. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.